Lakini sio limeniepuka jambo hilo afu mimi naanza kuhuzunika, bado naendelea kuhuzunika kulitaka tu. Na mimi niepushe nalo tena. Waqdir li, nikadirie mimi alkhaira, khairi, haithu kana, popote ilipo. Thumma rdhini bihi, kisha niridhishe nayo hiyo kheri utakayonipa nyingine. Qala, akasema wayusamma hajatahu, anatakiwa aitaje hiyo shida yake, ay yani yusamma hajatahu, aitaje shida yake inda qawlihi, pale anaposema Allahumma in kana hadha al-amra. Hapo Mola wangu ikiwa jambo hili lipi ulitaje. Kama ni safari, hadha safar, hii safari yangu hii, ikiwa khairan li fi dini, sawa, wa maashi wa akibatu amri, basi fadhiru wayassir alayhi. Tupo utaje jambo lako unalolitakia ushauri kwenye maneno Allahumma in kana hadha al-amra, hapo ndio unataja jambo lako. Hiyo ndio istikhara jamani. Walam yusihu fil qiraa, hapajasihi katika kisomo, fiha, kwenye istikhara, shay'un, chochote mahsusi, kwamba kisomo maalumu ni hichi cha istikhara, hakuna. Ukitoa nini? Suratul Fatiha. Hakuna kwamba istikhara lazima sura fulani. Ushasoma Fatiha ni sura yoyote utakayosoma, hakuna kisomo mahsusi. Kama lam yasihu shay'un, kama ambavyo pia hakujasihi chochote fi istihbabi tikrariha, katika kusuniwa kukariri. Hakuna kukariri istikhara. Utasikia mtu anasali istikhara alafu anakwenda kwa ustazi, ustazi, nimesali istikhara alafu nimeona hivi hivi hivi, ambia hebu kaswali tena. We mpumbavu! Hakuna kukariri. Swali kwa umakini, jawabu utalolipata kubali kwamba nimejibiwa, sio sijui kanjibu shetani, sijui ndoto ya shetani. Ulimuomba shetani we? Kwani wewe ulimtaka shauri shetani? Hakuna kukariri, na majibu yatakuja tu, ila majibu hayaji kwa unavyotarajia wewe kwamba lazima yaje, utakuja mtu akwambie bwana jambo fulani. La, majibu yanakuja kwa aina nyingi tu. Kuna unaweza ukaota ndoto usingizini, ndoto inayokuonyeshea balaa, kwa maana hilo jambo lina nini? Balaa. Au akakuotesha ndoto ambayo inaashiria nzuri, kuonyesha kwamba ni kitu kizuri ufanye, ndio jawabu limekuja. Au inawezekana usiote chochote, lakini moyo wako tu ukaamka asubuhi umekunjuka kulifanya jambo. Tuelewana? Pia ni majibu hayo, kwamba moyo wako umeingia hamu ya kulifanya jambo fulani, ndio tayari majibu. Au moyo wako umeingia chuki kulifanya jambo lile, maanake ndio majibu kwamba hilo jambo vipi? Au kuliona jambo limekuwa kuwa tu. Tuko pamoja? Yaani limekuwa jambo linakuja kiulaini, kama kuna pingamizi na zote zinafunguka, linakuja, maanake ndio jawabu hilo. Au unapata jawabu bwana, kama ilikuwa unaoa, ulitaka harusi, unaambiwa bwana yule jamaa bwana kakutikana na mwanamme huko, manake ndio sio kheri. Au kesha poswa kesha olewa, ndio majibu hayo. Hakuna suna ya kusema ukariri kariri, uswali tena uswali tena uswali tena kwa jambo moja. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, yambaghi, inatakikana an yaf'ala, afanye baada al-istikharati, baada ya kushakutaka ushauri, afanye mali ile ambalo yansharihu lahu, litakalomkunjukia yeye. Kifua chako kimekukunjukia kufanya, basi ndio fanya, ndio jawabu chakuja. Fala yambaghi, haitakikani an ya'tamida ala nshirahi, kutegemea ukunjufu wa moyo ambao kana fihi, ulikuwepo ukunjufu huo, au kana fihi, uliokuwa ndani yake hawa, ulikuwa unatamaniwa, una mapenzi kabla istikhara, kabla hujafanya istikhara. Kwanza istikhara ufanye kabla moyo wako haujainama pahala, Isijekuwa wewe ulikuwa mie bwana nataka niende Ulaya kwa mfano, ndo safari yenyewe, ukasema ngoja nifanye istikhara, ina kheri. Lakini we toka hapo zamani uko Ulaya, moyo wako yani unaona kama wenda peponi vile. Sasa jawabu limekuja, usiende. Tuko pamoja?
Ukafanya lile ambalo moyo wako toka zamani wewe unapenda, utakuwa umeasi. Usije ukategemea kulifanya lile ambalo lilipendwa na moyo wako kabla ya istikhara. Fanya lile ambalo sasa moyo wataka kulifanya baada ya kufanya nini? Istikhara. Bal lakini yambaghi, pia inatakikana lilmustakhiri, kwa yule mwenye kuomba kheri, mwenye kutaka ushauri, anatakikana tarku ikhtiyarihi, aache yale maamuzi yake rasan, moja kwa moja ayaache, kwamba ulikuwa na maamuzi haya, uachane na maamuzi yako, ufuate maamuzi ya ulichoshauriwa. Wa illa, kama hukuachana na maamuzi yako, fala yakunu mustakhiran lillah, atakuwa huyo hajamshauri Allah, atakuwa hajamshauri Allah. Bali yakunu, bali atakuwa ghaira sadikin, si mkweli, fi talabi alkhaira, katika kule kutaka khairi kwake kwa Allah. Wa fi tabarri min alilmi, na atakuwa si mkweli katika kule kujiepusha kwake min alilmi, na kujua, walqudra, na kuweza. Aliomba akasema, ya Rabbi, wewe ndiye unayejua, mie sijui, si ndio? Kwa kuwa wewe unajua jambo hili lina kheri, mie sijui. Muongo, kumbe inaonekana wewe wajua kuliko Allah. Ndio maana anayejua kakwambia hivi, wewe wafanya vyako, maanake inaonekana kumbe wajua ulikuwa wewe. Twaelewana? Kwa atakuwa si mkweli katika kule tabarri kwake min alilmi, kujiepusha kwamba mie sijui, wal qudra, mie sina uwezo, wewe ndio uwezaye, kumbe atakuwa utakuwa unao wewe, ndio maana. Wa ithbatuhuma lillahi, na ile kuthibitisha mahali mawili hayo kwa Allah Taala mtukufu, kwambia wewe ndio takdir unayeweza, wala akdiru, mimi siwezi, wa anta alamu, mie la alam. Kuyaegemeza hayo kwa Allah itakuwa kaegemeza kiuongo. Kwa hiyo fa idha sadaka fi dhalika, kama atakuwa yuko kwelini katika hilo, tabarraa min hauli wal quwwa, basi atakuwa amejiepusha na ujanja na nguvu, atakuwa ajiepusha kwamba hana. Wa min ikhtiyarihi linafsi, na pia ataachana na yale machaguzi yake mwenyewe kwa nafsi yake, atafata machaguzi yaliyochaguliwa na Allah kwa sababu ndo anayejua. Tayari eh? Istihbabu safari yaum alkhamis, inasuniwa kwenda safari siku ya Alhamisi, ni nzuri sana. Si maana yake kwamba siku nyingine haifai kwenda safari eh? Lakini jamani, Uislamu unathibitisha kwamba kuna baadhi ya siku ni bora kuzifanya mambo fulani kuliko siku nyingine, wala si ushirikina katika hili. Usije ukaona kwamba katizama manazili yule kapiga nini. Uislamu unathibitisha kuna baadhi ya siku, kuna baadhi ya nyakati ni bora kwa kufanya mambo mengine kuliko nyakati nyingine. Na haya nafikiri yapo mengi tu. Kwa mfano hata kwenye kuomba, Mtume anasema wakati saa 8 za usiku Allah anashuka, si ndio? Akasema nani ana shida nimpe. Si kwamba ukiomba sasa hivi hakupi, lakini inaonyesha ule wakati ni bora zaidi. Twaelewana? Mtume kasema inaposoma adhana dua haifanyeje? Hairudi. Si kwa maana huko kwingine ndio inarudi, lakini kuonyesha kwamba ule wakati ni bora zaidi. Tupo. Amesema mtu alipofunga pale anapotaka kufutari dua haifanyeje? Hairudi. Si kwamba kwingine yarudi. Hii yote kuonyesha kwamba kuna nyakati ni bora zaidi kuliko nyakati nyingine. Kwa hiyo vile vile si kwamba siku nyingine haifai kwenda safari, lakini siku ya Alhamisi kwa safari ni bora zaidi, inasuniwa. Anasema istihbabu as-safari yawm al-khamis. Rawal Bukhari, imepokewa na Imam Bukhari hadithi anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kallama kana, mara chache sana, kana yakhruju, alikuwa akitoka, idha arada safara, anapotaka kwenda safari, illa yaum al-khamis, isipokuwa siku ya Alhamisi. Mara chache sana anapotaka safari hakuwa akitoka ila siku ya Alhamisi. Si kwamba hizo nyingine hatoki, lakini ni mara chache akitoka siku nyingine, mara nyingi akitoka siku ya Alhamisi, kuonyesha siku ya Alhamisi ni nzuri zaidi. Istihbabu as-salatu qabla al-khuruji, inasuniwa kuswali kabla hujatoka kwenda safari. Unapotaka kwenda safari, basi sunna swali kwanza rakaa mbili alafu toka.
An Mut'im bin Muqdami, inapokewa hadithi na kusimuliwa na Mut'im bin Miqdami radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume wa Allah rehma na amani amesema, ma khallafa ahadun, hatoacha yoyote, inda ahlihi, kuwaacha watu wake. Narudia, ma khallafa, hajaacha, ahadun, yoyote, inda ahlihi, kuwaachia watu wake, afdalu, jambo bora, min rakataini, kuliko kuwaachia rakaa mbili, yarkaahuma, ambazo ameziswali, indahum, kwao, hina yuridu safara, pale anapotaka kwenda safari, kuliko kuwaachia pesa matumizi. Mtume anasema hujaacha jambo bora unaposafiri kuwaachia watu wako ila rakaa mbili ulizoziswali pale nyumbani. Na swali rakaa mbili, si maana yake ndio waswali rakaa mbili usiwekee pesa, tufahamiane, sema nishakuachia rakaa mbili. Ah, vipi pesa? Si maana yake. Maana yake matumizi waachie, lakini katika kitu bora vile vile ambacho mtu anakiacha kwa watu wake anaposafiri, basi rakaa mbili ambazo ataziswali pale nyumbani, alafu ndo akatoka. Maana kuna watu wajanja huko. Hadithi rawahu Tabarani, imepokewa na Tabarani wa Ibn Asakiri na Ibn Asakiri, wa sanaduhu mu'dhal, sanadi yake ni mu'dhal au mursal, au ni mursal. Mu'dhal ni hadithi gani? Mu'dhal ni hadithi munqati ambayo wamekatika watu wawili au watatu kwa mpigo, ndio inaitwa mu'dhal. Maniitikia tu, wengine tambi ile jambo nazungumza peke yangu. Jamani, sanadi, hadithi ina sanadi. Sanadi ni wale watu wanaosimulia. Hapa mimi mfano nasimulia, wewe ndio unasipokea, na wewe utakwenda kumsimulia mwanafunzi wako na yule, ndio sanadi hiyo, yule msimulia yule na yule na yule, tuelewane eh? Sasa tuchukulie mfano hapa, shehe ndo akapokea kwangu, yule akampa yule, akaenda samani kuonyesha vidole. Sasa inatakikana hii sanadi iungane yote, lakini sasa pengine kutoka hapa pana watu wawili wale wametolewa, katajwa yule kule, tuelewana eh? Hiyo ndio inaitwa mu'dhal. Watu wawili kwa mpigo wamedondoshwa katika sanadi. Sasa kwa ufupi ni katika hadithi ni katika hadithi dhaifu. Mu'dhal ni katika hadithi dhaifu. Hadithi ni mu'dhal katika mambo ya kiulumul hadithi haya jamani. Maana tusomeni na sheria. Na au mursal, au ni hadithi mursal. Mursal ni vile vile kwamba imerushwa sanadi, kama vile unavurusha ukanda wako wa CD, unaangalia na wazee wako, pakatokea pahala unaona kidogo hapa hapaeleweki, si unarusha. Ndio mu'dhal, maana ndio ile mursal, ile unarusha baada ya kumtaja yule pale, unarusha unamtaja wa mbele yake. Ndio vile vile mursal vile vile inakuwa. Pamoja na kwamba mursal na mu'dhal ni vitu tofauti, lakini vyafanana kwa upande fulani. Haya, istihbabu salatu qabla hii tayari. Istihbabu ittikhadhi al-ashabi warufaqa, inasuniwa ittikhadhi al-ashab, unaposafiri kuwa na mtu sahibu, kufuatana na safari, usende safari peke yako, ikiwa kuna uwezekano wa kupata ashabi, kupata wenzako katika safari. Ittikhadhi al-ashabi, kutafuta masahibu, yani marafiki, warufaqai, na msafara, kufuatana nao. Rawa Ahmadu, imepokewa na Ahmadi an Abdi an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume naha anil wahda, mtume kakataza upweke. Alwahda, upweke. An yubayita arrajulu wahdahu, hata kulala kwenye nyumba mtu pekee. We jini, upweke pweke pweke tu basi, hata ile kulala nyumba peke yako tumekakataza, usilale peke yako. Sasa mimi kidume siogopi, sawa, usilale, upweke sio mzuri. Au yusafir wahdahu, au kusafiri mtu peke yake. Ukianguka hata mtu akukusaidia mkoba huna, hata wakupeleka taarifa, jamani fulani kadondoka, hakuna. Kwa hiyo si vizuri kusafiri peke yako. Si lazima kwamba ndio uondoke na mtu nyumbani. Hata kule katika safari utapata wenzako, uondoke na wenzako, sio peke yako. Kwa sasa kidogo ngumu kusafiri peke yako. Si unakuta tu wenzako kusafiri na boti, si wako tele.
Si peke yako. Na pia ukipeke mna gari hivyo hivyo, peke ya huyu peke yako sasa hivi. Haya, tunakwenda ya pili. Wa ana Amr bin Shuaibi, kutoka kwa Amr bin Shuaibi, ana abihi, kapata kwa baba yake, an jaddihi, naye kapata kwa babu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, arrakibu, msafiri mmoja, shaitanu, huyo ni shetani. Ukiwa peke yako wewe shetani. Warakibani, wasafiri wawili, shaitanani, bado mashetani wawili. Wathalatha rakbu, watatu huo ni msafara sasa, si shetani. Kwa hiyo uzuri kuanzia ngapi? Tatu. Lakini peke yako wawili, bado mashetani wawili, tumenasema. Lakini watu watatu huo unaitwa ni msafara kweli. Istihbabu wadi' ahlihi, inasuniwa kuwaaga watu wake, wa aqaribihi, na jamaa zake, wa talabu duai minhum, na kuwataka dua kutoka kwao. Unatakiwa uwaage na waombe wakufanyie dua. Wa duaihi, na yeye msafiri aombe dua yake, lahum, kuwaombea watu wake. We unayesafiri inasuniwa uwage watu wako na wakutakie dua, na wewe pia uwatakie dua watu wako unaoondoka nao, unaowaacha yani. Hadithi ya kwanza, rawa Ibn Sinni, amepokea Ibn Sinni wa Ahmad pia, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani amesema, man arada an yusafira, anayetaka kusafiri, faliyakun liman yukhalifu, na aseme kumwambia yule anayemuacha nyumbani, awambie astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'ahu. Astaudiukumullah, na kuachieni dhamana kwa Allah, alladhi, ambaye la tudhi'u wadai'ahu, hapotezi amana yake. Yani kama vile una pesa unamkabidhi mtu, bwana, na kuwekea amana yangu hii nihifadhie. Kwa hiyo wewe wale watu wako, astaudiukumullah, unawaambia na kuwekeni amana kwa nani? Allah, kwa Allah ndio nakuwekeni yeye akuhifadhini. Alladhi, Allah ambaye la tudhi'u wadai, Allah akipewa amana kuhifadhi hapotezi kabisa amana anayopewa. Haya ndiyo maneno au dua anayotakiwa kuisema mwenye kusafiri, kuambia watu wake na kukabidhini Allah akuhifadhini. Kwa lugha nyingine, Allah ambaye akipewa kitu kuhifadhi hakipotezi, hakiachi hivi hivi. Wewe unasema hivyo. Warawa Ahmad, na akapokea Ahmad an Umar, kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema inna Allaha, hakika Allah, idha staudaa shay'an, akikabidhiwa kitu ukamwambia Allah astaudiu Allah, na kukabidhi amana yangu Allah hawa watu wangu. Allah anapokabidhiwa kitu hafidhahu, anakihifadhi, anakilinda. Tatu, wayurwa, inapokelewa pia an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema amesema, idha arada ahadukum safara, anapotaka mmoja wenu kusafiri, faliyuwaddi ikhwanahu, basi na awaeke amana watu ndugu zake kwa Allah. Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, kwani Allah mtukufu, jailun fi duaihim khaira, atajalia katika maombi yao kheri. Wa sunna, na sunna kabisa, an yad'u wal ahli wal ashabi, awaombee dua ahli zake na sahaba zake rafiki zake. Wal muwaddiuna lilmusafiri, na wale wenye kuwekwa dhamana na wao pia waombe dua lilmusafiri, kumwombea msafiri, bihadha duai almathuri, kwa dua hii iliyopokelewa. Waseme hivi, qala Salim, Salim amesema, kana Ibn Umar, alikuwa Abdallah bin Umar radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote na baba yake, yakulu, alikuwa akisema, lirajuli, kumwambia mtu, idha arada safara, anapotaka kusafiri, alikuwa anamwambia udni minni, hebu nisogelee hapa, sogea kwangu, uwadiuka, nikuage, sogea.
Udnu, sogea mimi kwangu hapa, uwadeuka nikuage, kama kana Rasulullah, nikuage kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwadeu, na akituaga. Fayaqulu, Mtume akisema hivi, astaudiu llaha dinaka. Anaambiwa msafiri Yeye alipoagwa kaambiwa na kukabidhi Allah dhamana akulinde, si ndio? Na yeye sasa anamwambia msafiri, astaudiu llaha dinaka, na mkabidhi Allah dini yako akuhifadhie. Ni kweli. Sasa sisi tukisafiri hatuambiwi hayo, huko tunakosafiri huko tukifika huko kwa ni siri tu, hamjui nyie, sawa eh? Mtamuona mtu shehe, lakini akifika usiku mwingine aishia guest ana demu, si uko mbali jamani, dini haipo. Lakini akirudi kwao shehe, kukanyaga ardhi hawezi. Lakini akiwa huko Ramadhani pengine tupo wala pengine hana sababu, anaweza akafanyeje? Akafanya atakavyo, kama vile hana dini, ajichanganya na watu tu. Hamkumuombea naye kwamba dini yake Allah aihifadhi. Kwa hiyo anamuombea, anasema astaudiu Allah dinaka, tunamkabidhi Allah dini yako akuhifadhie, wa amanataka, na uaminifu wako, wa khawatima amalaka, na mwisho wa matendo yako, twamkabidhi Allah akutendee, akuhifadhie. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, kwamba Mtume rehma na amani alikuwa idha waddaa rajulan, anapomuaga mtu, akhadha biyadihi, akimshika mkono wake, fala yadaaha, hauachi, hatta yakuna rajul, mpaka anakuwa huyo mtu huwa alladhi yadau yada rasulillah, ndiye mwenye kuuacha mkono wa Mtume. Mtume ndio tabia yake, mkipeana mikono hawi mwanzo kukuachia, utaachia wewe mwanzo. Tupo. Halafu wayadhkuru alhaditha almutaqaddim, baada ya hapo hadithi ikataja haya yaliyotangulia, maana ndio anamwambia astaudiu Allah dinaka wa amanataka wa khawatimi amalaka. Qala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Kifika adhana mseme. Tano, wa an Anas kala, kutoka kwa Anas amesema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakala, akasema hivi, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, uridu safara, mimi nataka kusafiri, fazawidni, naomba unipe zawadi ya kuchukua safarini kwangu. Fakala, sisi tunajua zawadi wewe unayekuja ndio tuletee. Yeye anasafiri anaomba zawadi apewe, nipe zawadi ya Rasulullah. Fakala, Mtume akamwambia zawatuka Allah taqwa, nakupa zawadi ya Allah kumuogopa, muogope Allah. Kala, akasema zidini, nizidishie, niongezee zawadi hiyo. Kala, akamwambia wa ghafar dhambaka, Allah akusamehe dhambi zako. Kala, akasema zidini, niongezee. Kala, akasema wayassar laka alkhaira, akuwepesishie khairi, haithuma kunta, popote uwapo. Dua hiyo anaombewa msafiri ndo anaagwa huyo. Qala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi ni hasan. Sita, wa Nabii Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna rajulan qala, hakika kijana mmoja alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni uridu an usafira, mimi nataka kusafiri, fa ausini, niusie. Kala, akasema alaika bitaqwallah, jilazimishe kumwogopa Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Wa takbiri, pia jilazimishe kutoa takbira, ala kulli sharafin, katika kila kilima, katika safari yako ukikuta kilima basi lete takbira, Allahu akbar. Ndio safari inapokuwa Ukikuta mlima mkipanda unaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ala kulli sharafin. Falamma walla rajulu, alipoondoka yule kijana, kala, akasema Mtume, Allahumma itwi lahu albu'da, anamwombea dua, e Mola wangu mkunjie yeye ule umbali wa safari. Itwi lahu, mkunjie yeye albu'da, ule umbali wa safari. Wa hawwin alayhi safara, muwepesishie safari. Baada ya kuondoka hii, anamuombea sasa yeye yule kijana akishafanyaje? Ashaondoka, anamuombea dua kama hiyo. Hizi ni dua za kuombeana mtu anapokuambia anasafiri.
Qala Tirmidhi hadithun hasanun, amesema hadithun hasan. Talabu duai min almusafiri, kutaka dua kutoka kwa msafiri pia. Mwambie msafiri akuombee dua. Fi mautini alkhairi, katika sehemu za khairi. Msafiri anasafiri, mwambie niombee dua ukifika pahala fulani ambapo unahisi hapo pahala ni pahali pa khairi. Tuelewana? Pia ni sunna hiyo. Qala Umar, amesema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, istaadhantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kumtaka ruhusa mtume sallallahu alaihi wasallam fil umra, kwenda umra. Kwa nataka kwenda umra, nikaenda kumuomba ruhusa, nataka niende umra, vipi niende? Faadhina li, akanipa idhini, akamwambia sawa nenda. Wakala, lakini akanambia la tansana ya akhi, usitusahau ndugu yangu, min duaika, usitusahau katika dua zako. Maana anakwenda umra, anakwenda si mtukufu eh? Fakala Umar anasema alisema mtume kalimatu, neno ambalo ma yasuruni, halinifurahishi, annali, kupata mimi biha, kwa neno hilo, dunia, hata kupewa dunia sipendi kuliko yale yani Rasulu anaambia mimi usinisahau dua. Tuko pamoja eh? Ili neno anasema lilinifurahisha kuliko hata kama ningepewa dunia nzima. Fakala kalimatun, akasema neno ma yusurruni, ambalo hakuna linalonifurahisha mimi, annali, kupewa mimi biha, kwa neno hilo, adunia, kama niambiwe upewe dunia na haya maneno, nachagua haya maneno. Wallahu a'lam, inshallah. Adiyatu safar, dua za safari. Sasa zile ilikuwa ni dua za kuagana na agana na watu na waombea na wanakuombea. Sasa adiyatu safari, dua za safari. Ma yaqulu almusafiru inda alkhuruji, kile anachotakiwa kukisema msafiri inda alkhuruji, pale anapotoka. Yustahabu lilmusafir, inasuniwa kwa msafiri an yakula, aseme, idha kharaja min baitihi, anapotoka nyumbani kwake aseme bismillahi tawakkaltu ala Allah, kwa jina la Allah namtegemea Allah, wala haula, hakuna ujanja, wala quwwa, wala nguvu, illa billah, illa kwa Allah. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, mimi najilinda kwako, an adhilla, kupotoka, au udhalla, au kupotoshwa, au azilla, au kuteleza, au uzalla, au kutelezeshwa, au adhlima, au kudhulumu, au udhlama, au kudhulumiwa, au ajhila, au kufanya ujinga mimi, au yujhal alayya, au kufanyiwa ujinga mimi. Haya maneno unayasema pale unatoka nyumbani kwako, ni dua ya kutokea eh? Thumma, kisha badala ya kusema hivyo, yatakhayyaru min al-ad'iya, atachagua katika dua al-maafura zilizopokelewa, ma yashau, anazozitaka yeye atasoma. Wahaka baadhuha, na hizi twakuletea baadhi ya hizo dua. Ya kwanza, an Ibn Abbas, Ibn Abbas qala, amesema radhiallahu anhu, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, alikuwa mtume, idha arada an yakhruja, anapotaka kutoka, ila safari, kwenda safari, qala, akisema hivi: Allahumma anta sahibu fi safari, Mola wangu wewe ndiye wa kufuatana na mimi, ndiyo sahibu, rafiki yangu wa kufuatana katika safari yangu hii. Anta sahibu fi safari wa khalifatu fil ahli, na wewe ndiye nakuacha nyuma kwa watu wangu na kuachia uwahifadhi. Allahumma, e Mola wangu, inni, hakika mimi, a'udhu bika, najilinda kwako, minadhabanati, kutokana na marafiki wabaya katika safari. Saa nyingine tumeona kule nyuma safari ukiwa peke yako ni shetani, lakini saa nyingine waweza pata hao marafiki ukawa si peke yako, lakini wakawa ni marafiki wabaya. Akwambia shekhe, nikusaidie mkoba, kumbe ndo akuibia wewe. Kwa hiyo unamuomba Allah akuhifadhi na dhabana, marafiki wabaya katika safari. Fi safari, katika safari. Walkaabata fil munqalabi, na pia najilinda kwako na huzuni, fi munqalabi, wakati wa kurudi. Saa nyingine unakwenda safari kwa furaha, ukirudi unarudi na huzuni, sawa eh?
Unakuta ushaibiwa nyumbani kwako, pengine hata mke umeibiwa mke, sitofahamiana, umeondoka yuko mwembamba tu, unarudi kishanenepa, si mshaelewa? Huzuni zote hizo. Au unakuta watoto wako weshabakwa bakwa, weshafanywa hivi, weshafanywa haya na haya na haya, yote ni katika huzuni. Kwa hiyo unamuomba Allah akuhifadhi na kaabata fil munqalabi, na huzuni wakati utaporudi, usikute huzuni yoyote. Allahumma, e Mola wangu, itwi lana al-ardha, tukunjie sisi ardhi, kwa maana ya njia, tukunjie tufike haraka. Wahawwin alaina safar, tuwepesishie sisi safari. Hizo dua za kuomba jamani, Anapotaka kusafiri anaomba dua hiyo. Wa idha arada rujua, na anapotaka kurudi safari, kala, akisema aibun, ni wenye kurejea, taibuna, tunatubia, abiduna, tunafanya ibada, lirabbina hamiduna, Mola wetu tunamhimidi, yani tunamshukuru. Wa idha dakhala ala ahlihi, akiingia sasa nyumbani kwake amefika, kala, anasema tauba tauba, metubia nimetubia, lirabbina auba auba, kwa Mola wetu ndio tumerejea. La yughadiru alaina, tumerejea, asibakishe kwetu hauba, hata kosa dogo amefuta. Auba auba, tauba tauba, tumetubia tumetubia, lirabbina auba, kwa Mola wetu tumerejea. La yughadiru alaina, asibakishe kwetu huba, kosa au dhambi amefuta. Rawahu Ahmad wa Tabarani, ipokewa na Ahmad na Tabarani, wal Bazzari na Bazzari, bisanadin, kwa tegemezi ambao rijaluhu rijalun sahihi, vijana wake ni vijana waliokuwa sahihi kabisa wenye kukubalika. Ya pili, wa ana Abdillahi bin Sarjasi, kutoka kwa Abdallah bin Sarjasi kala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani juu yake, idha kharaja fi safari, anapotoka katika safari, kala, akisema hivi: Allahumma inni a'udhu bika, Mola wangu mimi najilinda kwako, min wa'athai safari, kutokana na machofu ya safari. Safari zina machofu mengi sana. A'udhu bika min wa'athai safari, najilinda kwako kutokana na machofu ya safari, wa kaabata munqalabi, na huzuni ya kurejea. Walhuru, na pia najilinda kwako alhuru, na kuharibikiwa, baada alkuri, baada ya kutengenekewa. Alhur, kuharibikiwa, baada alkuri, baada ya kutengenekewa. Wa da'watul madhlum, na pia najilinda kwako na dua ya mwenye kudhulumiwa. Jamani, alquri imeandikwa huko chini Sema alhuru baada alquri, ay a'udhu bika min alfasadi baada salahi, najilinda kwako kutokana na fasadi, kuharibikiwa, baada ya salahi, baada ya kutengenekewa. Alqur baada alqur baada alquri, Na wa da'watul madhulumi, na pia najilinda kwako na dua ya mwenye kudhulumiwa, nisije nikadhulumu huko mwenye kudhulumiwa akanipiga dua. Wasu'il mandhari, najilinda kwako na mandhari mabaya, fil mali, kwenye mali yangu, wal ahli, na hata kwenye ahli zangu, watu wangu wa nyumbani. Anaposafiri anasoma hiyo. Wa idha rajaa, akirudi, kala mithluha, asema kama hivyo, illa isipokuwa annahu yakulu, anasema kule mwisho, wasuul mandhari fil ahli wal mali, anabadilisha kidogo, anasema na mandhari mabaya katika ahli zangu na mali, yani fayabdau bil ahli, huku anaanza ahli, kule aliposafiri anaanza almali, suil mandhari fil mali ndio wal ahli, huku anaanza al ahli wal mali. Hadithi rawahu Ahmadi wa Muslim. Ma yakuluhu almusafiru inda rukubi, anachotakiwa kukisema msafiri inda rukubi, wakati anapanda chombo, iwe unapanda gari, unapanda boti, unapanda ndege, unapanda farasi, unachokipanda katika safari, nataka kusema nini? An Ali bin Rabia, kutoka kwa Ali bin Rabia kala, anasema raaitu Aliyan, nilimuona Ali radhiallahu anhu, Allah mridhie, utiya bidaba, ameletewa mnyama apandie, liyarkabaha, ili apandie. Falamma wadaa rijlahu, alipoweka mguu wake fi rikabi, kwenye kile kipando, kama ni gari pale juu unapoanza kukanyaga mguu, nataka kupanda pale, fi rikabi, qala, akasema bismillah, kwa jina la Allah.
Falamma stawa alaiha, alipokaa sasa kwenye ule mnyama, kama ni wewe na mimi ndio unakaa kwenye siti ya gari au ya ndege. Qala, anasema alhamdulillah, sifa zote nastahiki Allah, subhana alladhi, ametakasika yule ambaye sakhara lana hadha, ametudhalilishia sisi jambo hili, wama kunna lahu mukrinina, hatukuwa sisi na uwezo wa kulidhalilisha hili, wa inna, na hakika sisi sote, ila rabbina, kwa Mola wetu, la munqalibuna, tutarejea. Thumma, baada ya kusoma dua hiyo, hamida Allah thalatha, anamshukuru Allah mara tatu, yani sema alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wa kabbara thalatha, anatoa takbira mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, kisha anasema subhanaka, umetakasika, la ilaha illa anta, hakuna anayepaswa kuabudiwa kwa haki ila wewe. Kadi dhalamtu nafsi, kwa hakika mimi nimedhulumu nafsi yangu. Faghfir li, nisamehe. Innahu, kwani hakika, la yaghfiru dhunuba, hakuna mwenye kusamehe makosa illa anta, ila wewe. Thumma dhahik, kisha akacheka Ali. Fika hapo akacheka. Fakultu, anasema nikamuuliza, mimma dhahikta, haya wachekea nini? Ya amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini. Qala, Sayyidina Ali akasema, raaitu Rasulallah, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam faala, amefanya mithla ma faaltu, kama nilivyofanya mie. Alipokuwa safiri kaeka mguu juu ya kipando akasema bismillahi, alipokaa kitako akasema ile subhanalladhi, halafu aliposoma dua thumma dhahika, kisha akacheka. Na mimi nacheka vile vile, na wenzetu walipokuwa wamefuata sunna Mtume alisoma dua akafika pahala akacheka, na yeye akisoma dua akafika pahala akacheka vile vile. Sema nilimuona tu acheka. Fakultu, na mimi sikumuacha kama wewe ulivyokuja niacha. Nikamuuliza, mimma dhahikta ya Rasulullah, hawachekea nini ya Rasulullah? Kala, akasema ya ajibu rabbu, Allah anafurahia sana, min abdihi, kumfurahia mja wake. Idha qala, pale anaposema rabbi ghfirli, mola wangu nisamehe, Allah anafurahi. Wayakulu, husema Allah, alima abdi, anejua mja wangu, annahu, ya kwamba la yaghfiru dhunuba ghairi, kwamba hakuna asamehie dhambi zaidi yako. Hadithi rawahu Ahmad, imepokewa na Ahmad wa Ibn Hibban, Ibn Hibban wal Hakim na Hakim. Wa qala sahihun, akasema hadithi ni sahihi ala sharti Muslimin, kwa mujibu wa masharti ya Imamu Muslim. Wa anil Azdi, na kutokana na Azdi, na yeye anasema anna ibn Umar, hakika Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma allamahu, alimfundisha kwamba anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, kana alikuwa idha stawa ala ba'irihi, anapokaa sawasawa kwenye nyumbu wake, akishakaa kitako pale, kharijan ila safari, anataka kutoka kwenda safari, kabbara thalathan, alikuwa anatoa takbira mara tatu, yani Allahu akbar. Thumma qala, kisha anasema subhana alladhi, ametakasika yule ambaye sakhara lana hadha, ametudhalilishia sisi mnyama huyu au kipando hichi. Wama kunna lahu mukrinina, hatukuwa sisi na uwezo wa kuweza kumdhalilisha huyu. Wa inna, na hakika sisi, ila rabbina, kwa Mola wetu, la munqalibuna, tutarejea. Allahumma, e Mola wangu, inna nas'aluka fi safarina hadha, hakika sisi twakuomba wewe katika safari yetu hii, albirru wattaqwa, wema na uchamungu, wa minal amali, na pia kutokana na matendo, ma tardha, utakayoyaridhia. Allahumma, e Mola wangu, hawwin alaina safarana, turahisishie juu yetu safari yetu, hadha hii, watwi anna bu'dahu, tukunjie tufupishie sisi ule umbali uwe karibu. Allahumma anta sahibu, e Mola wangu wewe ndiye wa kufuatana na mimi fi safari, katika safari yangu naomba uwe nami. Wal khalifata fil ahli, na wewe ndiye ambaye nakuachia watu wangu nyuma huko nyumbani nilikoondoka. Allahumma, e Mola wangu, inni a'udhu bika, najilinda kwako, min wa'thai safari, kutokana na machofu na shida za safari, wa kaabata almunqalabi, na huzuni za marejeo, wa su'il mandhari, na mandhari mabaya, fil ahli, kwenye watu wangu, walmali, na mali zangu. Wa idha rajaa, akirudi safari, kala hunna, anayasema hayo hayo, wazada fihinna, ila huzidisha katika hayo akasema aibun, tunarejea, taibun, tunatubia, abiduna, tunafanya ibada, lirabbina, kwa Mola wetu, hamiduna, tunamhimidi, yani tunamshukuru. Hadithi akhrajahu Ahmad wa Muslim, imetolewa na Imamu Ahmad Na Imamu Muslim. Vipi? Tuweke eh? Wallahu a'lam. Inshallah tuweke. Naam, kama kuna swali tuulize.
Mwanzo kidogo hii dua yasoma wakati gani katika sala? Maana katika sehemu gani unakuomba hii dua kwenye hii dua ya istikhara, kuomba ushauri kwa Mwenyezi Mungu?
Sijakufahamu sheikh, kidogo kidogo labda.
Hii dua inayoomba kwenye kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu yaomba wakati gani au kwa
Ukishatoa salamu kwenye istikhara, si ndio?
ukishaitoa salamu? Ndio.
Istikhara unatoa salamu ndiyo unakuja kuomba hii dua.
Kwanza.
Hii dua huiombi ndani ya sala. Unasali rakaa zako mbili, ukishamaliza unaleta istighfari, wasalia Mtume, waomba hii dua. Sawa eh? Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.